Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Make sure pia unafinya hiyo notification button. So nimecheki kuna boy fulani ametokea hapo, anaitwa Jimmy sijui nani, ni wa Murang'a. Pia ameamua kuhug mti. Sasa na hii yeye ameamua kuhug mti for 80 hours. So I think alianza jana usiku until ataihug hadi Thursday 5:27. Hiyo itakuwa ni 8 hours break hiyo record. So hii story ya mtu sasa na break record ya ule dem mwingine alikuwa anaitwa Truphena Muthoni. Sasa huyu boy anataka ku break record ya huyo dem. Sasa hii tunafaa kuitekaje? Hii challenge ni kama akai hapo wiki mbili. Mimi kama before nilikuwa nimesema mtu kama akai kwa hiyo mti wiki mbili, mtu asishike asihug mti ingine. Sasa tutakuwa tuna hug mti sasa, alafu next itakuwa ni nini? 90 hours. Zini kama una hug mti, hug hiyo mti for 2 hours. Kama uhug mti for 2 hours, toka hapo. Hatutaki kuona kwa mti. Hatutaki kuona mtu yoyote karibu na mti. Unless unaihug for 2 weeks. Hii story ya kuhug mti for 80 hours, sijui nini break. Sasa huyu akihug 80 tu ngoja mwingine akuje break. Hakuna hii story ya miti. Na sijui sasa tunafanya hizi ma challenge gani hizi? Mimi nadhani we should hatufai kwa tukiengage na hizo ma challenge sasa. Sasa tunakuwa ni it's aje sasa. Hii challenge haiko serious. So iko serious. What if tunaweza sema huyu boy ana take advantage since aliona zile vitu ule dem, I think after amehug hiyo mti alipata simu na shuku holiday, I think mita, akaenda kuona president. Na cheki ilikuja na tu vitu. Of which huyo sasa ilikuwa ni hakuna mtu amehug mti for so long. Hatukuwa tunajua hata unaweza hug mti break Guinness record in sawa we hug. Sasa na hizi vitu zote akapewa. Sasa huyu msee kutokea tena hug, tunafaa kumpa hizi vitu zote. Sidhani itakuwa tu the same. Unaona? Na sisemi ni mbaya boy child kujaribu, lakini hapana. Watu wanajituma na vitu zingine. We kwanza ni pastor, nasikia anaitwa Pastor Jimmy. Wewe tuhubirie neno wewe. Tuhubirie neno, achana na miti. Kama ungesema unaenda live ukipreach for 2 days, hata tunge tune in kusikiza preaching. Sasa story ya kwa mti achana na wewe, ndio tupreachie, tutatoa sadaka, achana na miti huko. Sasa hii inaanza kuwa ni too much. Sasa what if people don't react kwa huu boy vile wa react kwa ule dem? Ikuje na hizo mbwembwe zote, hizo magift, masimu, matrip na do, kuna president na nini. What if it doesn't come the same? Sasa itakuwa ni aje? Atu support boy child ama itakuwa aje? Hiyo ndio sasa kitu itakuwa ni mbona dem wase walimsupport hivi, mbona boy hajakuwa supported the same card dem? So nadhani ni msee aende hapo mwambie Buda, enda ufanye kazi ama enda utupreachie. Historia kwa mti, achana mti. Mti wacha ikae tu hapo igrow wenyewe, achana mti. Hata pia hizi mti zitaanza kata kugrow sasa. Mti kigrow tu hivi tunaihug. Nadhani hiyo challenge haifai, hiyo challenge haifai. Oh, whatever reason, yes anasema ana create awareness ya cancer. But what if angesema ana plant 1,000 trees in one day? Yeah, tuseme kama angesema kitu kama hiyo, tungeona okay. Isikuwe ni kuhug. Juu sasa tunaona wewe unataka ku break record ya huyu dem. Juu dem alihug mti na akapata hizo vitu zote. So that's why unafanya kitu the same. Si tuseme plant 1000 trees in one day ama a tree in a minute. Yaani ukiplant 1 minute ushapanda mti, another minute ushapanda mti. Hiyo itakuwa like yeah, hii initiative si mbaya. Juu ana create awareness ya cancer, anasema cancer ime spread sana, which hatukatai due to maybe chemicals zinatumika kwa food products, chemicals zinatumika kwa wanyama, zinaenda kutu affect sisi kama humans. Yes, it is true. But sasa hii ku create awareness, I think angetafuta challenge nyingine. Angepanda tu miti na shukuru tu hata angempa hiyo sekta ya miti pia. At least hujaenda kuhug, umepanda ni kitu ina contribute, tutaona ikifanyika, miti zikigrow zitakuwa na effect kwa environment na nini. That's just what I think. Mimi sijui mnafikiriaje, weka comment hapo vile unafikiria hiyo story. Hapo sicheki, sijaona umuhimu wa kuhug mti. Na nashuku sana watu watarespond vile walirespond kwa ule dem. Juu pia unajua pia watu wanakuanga na kahuruma fulani kwa madem. Sasa boy itaonekana una do hivi je ule dem. So sidhani atapata whatever anataka, lakini wase walikam hapo around nini nini.
So let's see where it is, where it ends up in. Yeah. Anyway, to other stories, na cheki Starlink wame block Uganda, hawezi itumia. So pa Starlink wakisema walitumiwa email na Uganda Communication Commission, akawashoniaje, mfai kuwa mkioperate Uganda, block users wote wenye wako Uganda since amko licensed bado kuoperate huku UG. So now msee huo mmoja wa Starlink akacome out na akadai yes, huwa wa operate na ama kuadvertise Starlink Uganda cause hawana license za kuoperate UG. Na msee yote mwenye anaioperate huko UG ameipata through other countries zenye ziko na wako na license ya cooperate, na since ni satellite inaweza tumika pia UG once umeenda nayo. So wakadai wameblock all users, so huwezi itumia. But sasa hii inaonekana ni kama move of the government kublock in case wazime internet. Na check in case juu elections ni ya 14th January this month. In case of block internet time ya election, wataki watu wabaki wakitumia Starlink. Unacheki. So wanataka wakiblock internet ni hakuna Starlink, hakuna internet ya huko ndani ya kawaida. Kama tuseme kama mtaa Safaricom, Safaricom yao pia ifanyi. Na sisi mtaa Safaricom ikazimo, mnaweza tumia Starlink. So wanataka huko UG Starlink haijakuwa licensed, haiwezi operate. So pia ikizimo hakuna kuitumia. Na Starlink wamerespond wakasema yes, wame restrict, hakuna vile unaweza access Starlink ukiwa UG. Satellite zao hazitakuwa zikitumika huko UG until wapate license. Unaona? So Bobi Wine amecome out hapo akaambia Starlink pia kwa X, akaambia ule msee wa Starlink anaitangwa aje? Guy, huyu msee wa Tesla aitangwa aje? Akaambia huyo CEO wa Starlink, wa X that I consider that Uganda wanaenda kwa election na Starlink itakuwa inasaidia sana ndio watu wasikuwe offline, waweze communicate, watu waweze kuoneshana results in real time. So hapa nawaambia juu mconsider, na hii ni tu ni government inajaribu kuzimia watu internet wasifanye hizi vitu during election. Of which hapo ni ukweli, hapo ni ukweli. But I think mtaa kuzima itakuwa ni tricky sana. Because mtaa mkizima Safaricom na nini, saizi I think niliona Starlink is either walishikana na Airtel ama Safaricom. Nilikuwa nimesoma place kama hiyo, nita confirm vizuri, nitaiweka hapa. Utajua walishikana nani. Sana sana nashuku Airtel, niliona juzi. I think walishikana na Airtel, wako na collaboration. So mostly mtaa kuzima itakuwa ni tricky sana. Hata mkizima watu hujua tu, juu ni VPN tu. Mkituzimia hii tunawasha VPN na tunatumia other means. So hapo mtaa niko sure watu hawezi kubali. Juu hii upcoming election yetu itakuwa ni ngori sana. Juu niko sure watu historia ya kuibiwa na nini, tuseme ati elections hizo results zina change change, haitaweza. Juu pale wase wakihesabu watu wako live. Hesabu tuone, okay, ni hizi, ni hizi, ni hizi. Ziko fiti. Transmit, ndizo zime reflect, iko poa. Mtu akijaribu mchezo hapo ama gava wajaribu kutuambia ati hakuna internet sijui wapi. Investini na Starlink, mna invest do mob sana kwa election. Starlink zibaiwe, zitumike everywhere. Which itakuwa ni better sana. Tukuwe na free and fair election. Mwenye atashinda Ruto ukirudi ni sawa. Wewe ukienda mtaa wewe ishie mtaa. Na inabaki kuwa tu ni hivyo. Yeah, anyway, sijui you can comment hapo vile unafikiria hiyo story ya Uboy kwa mti na story ya Starlink hapo. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Niliamua kuhug muti kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. So niko hapa nikikemea ugonjwa wa kansa ambao umekuwa ukisumbua watu sana, umekuwa ukimaliza vitu vya watu. Tumeona watu wengi sana wanatoka hapa nchini wanaenda mpaka India kutafuta matibabu. Hivyo nikaamua nikuje hapa ni hug miti kwa masaa 8 ndio niweze kuonyeshana huu ugonjwa ni hatari, na naomba serikali sana itangaze huu ugonjwa kama hatari. Wakati ugonjwa wa ukimwi uliingia, niliona ulitangazwa kama hatari, na tunaonanga many places ambazo zinawekangwa bao zinaandikangwa Je, umepimwa? So mimi ni ombi langu pia, tuone kama hizo bao zinawekangwa kwa ugonjwa wa HIV, hata ugonjwa wa kansa utangazwe kama ugonjwa wa HIV ndio watu waweze kutibiwa. Hapa Kenya hatuna hospitali tunaweza sema tunaweza tibu ugonjwa wa kansa. Mtu akigonjeka akipatikana na ugonjwa wa kansa inabidi atoke hapa nchini aende mpaka nje. So ni ombi langu kwa serikali, kwa watu wote wana uwezo wa kusaidia, tusaidie kupigana na huu ugonjwa wa kansa. Nimekuwa hapa kutoka jana saa 3 za usiku na najua nitakaa hapa mpaka siku ya Alhamisi asubuhi saa 11 asubuhi.